Sasa kwenye Clouds E we have the finest of AR. Hapa namzungumzia G Nako, ambapo imepita siku 4 hivi toka achie cover ya Seduce Me. Kwanza nataka kujiuliza inakuwaje kuhusiana na hizi teams?
Nakuona unakata. Be careful sister. Na kama unataka. They call me Wara. Seduce me like ta da da da. I'm too smart da da.
Kwanza kabisa sitaki kabisa masuala ya matimu.
Umeona eh?
Masuala ya matimu kuna vitu kidogo yanakuwa yanatuwekea mipaka kwenye ufanyaji wetu wa kazi wakati mwingine. Kwanza timu zikae mbali, alafu mziki mzuri ndo uongee. Lakini so far mapokezi ni makubwa. Yani so far mapokezi it's heavy.
Okay.
Yeah.
Okay. The first time mimi nasikiliza, I mean nimepata kusikia ama kuona ukiperform hii cover, niseme ngoma ama cover?
Mwanzo ilivyokuwa ni tulifanya mashup ya kwenye Fiesta. Ilikuwa nafikiri ya kwanza tulifanya Mwanza, ya pili tukaifanya Mbeya, lakini Mwanza tulifanya Aje, alafu Mbeya tukafanya Seduce Me.
Okay.
Yeah.
Okay, nataka kujua the whole process mpaka ukaamua utoe cover ya Seduce Me.
Nafikiri ilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinanizunguka around me, kwa sababu tulikuwa Mbeya na Mbeya ndio tulipofanya mashup ya Seduce Me kwenye stage. Kwa hivyo ilikuwa kama ipo kwenye kichwa changu. Nilienda Mbeya studio ya producer ambaye ameproduce hii kazi inaitwa Old Pepper. Nilikuwa nimeenda kufanya kazi yangu nyingine tu. Nilivyomaliza akawa ananichezea beats. Ananichezea beats, bahati nzuri ndio hii beat ikatokea, na beat ilipotokea hiyo feeling ya Seduce Me ikawa inakuja. Kwa hiyo ilipoanza kuja, producer ananiambia mbona kitu kizuri? Hebu jaribu kama kuingiza basi. Nikaanza kuingiza. Nilianza kuingiza, nikaingiza chorus, nikaingiza verse ya kwanza, and then ukawa usiku umeshakuwa mkubwa sana. Na verse ya pili tulipata usiku huo huo, tukasema asubuhi tukiamka fresh tutaimalizia. Sasa bahati mbaya asubuhi kunakuwa kuna program nyingi za mambo ya fiesta, vipepeo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ikashindikana. Nikachukua project nikaja nayo Dar, nikaimalizia, nikafanya mixing, alafu nikawapa kina Alikiba na uongozi wake wakasikiliza, wakasema iko poa. Lakini before that nilimsikilizisha Alikiba ile demo ambayo nilifanya Mbeya na aliipenda. Kwa hivyo akaniambia hii tunasikilizisha tu management, lakini mwenyewe nishaipitisha.
Oh, oh, oh. Seduce me like, don't do like that. I'm too smart da da. Seduce me like.
On set kwenye Clouds E niko na the international DJ, DJ D Ommy. Nakumbuka jana nilikwambia kwamba leo nitakuwa na DJ D Ommy. Ni DJ ambaye atazungumzia ni mziki gani bora yeye anauona, mwanamziki bora ni yupi, umeona bana, kwa sababu yeye ni DJ ambapo akifika club inabidi apige ngoma ambazo zinaenda na wakati, lakini ni ngoma gani? Na pia ni DJ ambapo akifika kwenye kipindi inabidi pale kwenye XXL upige ngoma ambayo wana watabang nao, si ndio? Tuanze. Msanii bora kwako ni yupi?
Msanii bora kwangu ni msanii ambaye anaenda na wakati, ni msanii ambaye anaenda na trend ya mziki nataka nini, ni msanii ambaye atakuwa mbunifu kujua soko linataka nini. Kwangu huyo ndio msanii bora.
Okay.
Yeah.
Alright. Wasanii ni wengi ambao kila siku wanajitokeza, si ndio? Ma upcoming artists kibao, ma underground nao wanatafuta platform yao ili watoke.
Yeah, kabisa.
Lakini pia kuna mziki ambao upo sasa hivi, watu wanaenda na wakati. Umeona mtu anatoa ngoma lakini at the same time anatoa na video ili watu waende sawa, kwa sababu anaamini akitoa ngoma without video watu wanaweza.
Na soko linataka hivyo. Soko linataka hivyo.
Exactly. My point here ni kwamba nyimbo ziko nyingi, tunazisikiliza, tunazipenda, lakini nyimbo bora ni ipi?
Mimi nikisema straight nyimbo bora ni ipi, nadhani naweza nikaleta maneno maneno kwa sababu mimi ni DJ.
Mbona DJ Peter moja na alinyoosha maelezo, onyesha.
Sawa, inaweza mi nyimbo zangu bora ziko nyimbo nyingi. Kuna nyimbo nyingi ambazo hata kwa wasanii wengine ambao hata wewe huwafahamu.
Yaani nikimaanisha kwamba sio lazima utaje msanii nyimbo yake. Wewe nyimbo yako bora ni ipi? Ni ina kiwango kipi? Unaangalia nini? Kigezo chako ni kipi as a DJ?
First of all naangalia production. Mimi nasikia sana na production. Najua hii ni production nzuri, najua hii ni production mbaya. Lakini pia naangalia msanii hichi kitu ambacho nakitoa sasa hivi, je, kinaendana na soko? Kinaendana na soko la sasa hivi ambayo inataka. Kwa mfano kama nichukulie labda mfano labda I Love You Die ile ya Patoranking na Diamond, au labda Seduce Me ya Alikiba, au labda tuseme Amsha Dude, unajua zile unajaribu kuangalia je, System ya sasa hivi the way ilivyo inazikubali hizi ngoma, na unavyoona ni ngoma ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo ngoma kwangu ambayo mimi ni bora, lazima iwe na production nzuri, lazima iende kwenye soko la sasa hivi nataka nini. Unajua soko la sasa hivi it's more than flavor. Watu wanapenda sana flavor, watu wanapenda kubig maisha magumu, unajua. Kwa hiyo mtu anataka kitu kwa hiyo mtu anataka kitu ambacho kitamfanya relax.
Ngumu kumeza.
Kwa mfano kama mimi sasa hivi nyimbo yangu bora ambayo unaisikiza, kuna dogo anaitwa Valon, ngoma inaitwa Never Love Again, bonge moja la ngoma. Yaani nikikusikilizisha hapa Shadee, yani vinyweleo vinaweza vikakusimama.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni muziki, mimi ni muziki mzuri tu.
Okay.
Yeah.
Na pia ni DJ, si ndio? Umeshaenda kupiga show nje ya nchi. Umeona bana, nje ya Afrika, ndio maana the international DJ. Lakini pia ukifika huko nje ya Tanzania, nje ya Afrika, unakuta kwamba pia wana taste yao ya mziki, si ndio? Lakini wewe ni DJ, inabidi usome mazingira ili uweze kwenda nao sawa, ili ukipiga ngoma pale kama ni club, basi watu inabidi Ni kitu gani unakiangalia?
Uende nao sawa. Mimi cha kwanza, kwa mfano kama nikiwa na show labda Marekani, labda Las Vegas au New York wapi, napenda niende kabla. Yaani kwa mfano kama sinajua na show Jumamosi, napenda niende Ijumaa au Alhamisi. Nikienda Ijumaa au Alhamisi, Shadee silali. Venue gani naenda kupiga? Naenda kupiga Hard Rock Cafe labda Las Vegas. Naenda hiyo venue usiku huo huo. Siku kabla ya show yangu naenda najaribu kusoma watu wanapenda mziki gani. Sawa, si tukienda kule tunawapigia sana sana ni watu wa Afrika na wazungu labda na zile ngoma hits. Kwa hiyo nikienda nikijumlisha ngoma ambazo nazipata zile usiku ule, nikiongezea na za kwangu ambazo nimeziandaa, ndo napata kitu ambacho nitawalisha watu kwa usiku ule ambao naenda kupiga.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Do you think kwamba technology ina affect mziki wetu?
Kabisa kwa 100% kabisa kabisa kwa 100%.
Yaje?
Zamani ilikuwa ni ngumu sana labda kwa mtu labda kama Chege au labda mtu kama Roma akitoa ngoma iweze kutrend na kupenya labda Burundi kwa muda mfupi sana. Lakini sasa hivi unaweza kuona labda Roma ametoa Zimbabwe, ametoa labda Bongo Jumatatu, Jumanne mtu wa Burundi ana Snapchat anaisikiliza, mtu wa Kenya ana Snapchat anasikiliza, mtu wa sehemu mbalimbali.
Baba, mapato yanapungua.
Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo social networks inasaidia kurahisisha kutoa taarifa kwa urahisi. Watu kwa mfano kama Shadee ametoa ngoma mpya, kwa hiyo watu wanajua, aha, kupitia page ya Shadee naona kama cover hii hapa, hii ngoma itakuwa ni nini? Ngoma mpya. Kwa hiyo social networks inasaidia kwa 100%. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye nimefanikiwa kwa sababu ya social networks.
Okay, well and good. Huyu alikuwa ni DJ D Ommy. Kuna chochote ambacho unataka kukiongezea?
Fiesta inaendelea, kwa hiyo tuendelee kuenjoy tu mikoani.
Aha. Ah, okay.
Tunaenda Tanga, tunaenda Moshi, kote huko tunakuja.
Jamani, Tanga tena.
Tanga raha.
Waja leo waondoka leo hivyo. Clouds E imekutana na hawa kali ili kuweza kudiscuss kuhusiana na hii video. Kuna mambo ya kijasusi ambayo yalikuwa yanaendelea pale kati. So Clouds E imekutana na hawa kali ili kuweza kuongelea juu ya hii video na pia script yenyewe ambayo imegusia kidogo na mambo fulani hivi ya kijasusi ambayo yapo kidogo kinyume na maadili ya kibongo. Sio kana nifahamu hapo.
Napendaga vitu vingi nifanye nikiwa perfect kabisa, yani vitu ambavyo vimenyooka, unaelewa? Yeah, so ndio maana wanasema hata ukiona kwenye video si kama ndo watu wako vile.
Violence na nini, lakini nakuwa mkali kweli kweli, na ukali wote yani unatokea kila mara na, ni kwa sababu tu hutaki watu wachezee haki yako, kwamba unaiweka kwenye akaunti ya nani, ya AY, ya Fid au ya kwangu. Bora umpe ambaye ameweka hela kwenye hiyo project nzima ambao tumeshakubaliana, na haijalishi kwamba video itakaa wapi, mapato yake yatakuwa yanaonekana, na swala la utekelezaji wa mikataba ni swala tofauti na halina wasiwasi wowote.
Huyu jamaa kwa sababu huyu jamaa ndo mwenye hiyo vision. Alikaa akaona kwamba kuna umuhimu wa sisi wote kutokea katika track moja, akiamini ya kwamba itakuwa kubwa na itabadilisha picha nzima ya mziki au hata kuleta mapinduzi, revolution kwa ujumla. Kwa hiyo visionary ni huyu hapa ambaye ameona hiyo kitu, matunda tumeona, track ina kama siku 3 tangu imetoka, lakini impact ni kubwa na sehemu zote watu wanatuma salamu au feedback zote ziko positive kwamba hey, unyama unyama unyama, flames flames flames, moto.